Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lakini sasa hivi kashakaa sawa. Unaona sasa Elia Mpanzu anafanya makubwa. Elia Mpanzu anafungasha watu kwenda mbele. Kwa hiyo ina maana kwa kocha yoyote Elia Mpanzu lazima umpe dakika 90, lakini mzuri anapokuwa na mpira. Kwa hiyo amekuja kukionyesha kitu kwa Simba. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji kama yule ni lazima tu utampata kipindi cha kwanza, na uwezi kumpata timu yoyote zinazocheza ukampata mchezaji kama yule. Kwanza ana kasi, ndio maana nikisema mimi kwamba Elia Mpanzu mmoja wa Simba sawa na Musonda 19 wa Yanga. Ina maana namaanisha huwezi ukamfananisha
Kiwa ngapi? Azikiwa ngapi?
Aziz Ki 6 na nyongeza Hamisa kwa Mpanzu. Elia Mpanzu Kibisawala anakimbia huku anapiga mashuti, lakini anakimbia huku anakupiga chenga. Sasa ukimhesabu Aziz Ki yule wa zamani ndo alikuwa wawili, lakini Aziz Ki wa sasa unapata 6. Kwa sababu apigi Aziz Ki ile anavotani akipiga imepaa, lakini zamani alikuwa akitani akiwida kwenye kwapa so, lakini sasa hivi dhaifu hali.
Kisugu amesema kwamba Elie Mpanzu ni kama mchezaji bora East Africa pamoja na Afrika Kati. Hii una ukweli wote?
Yuko sahihi, si wewe mwenyewe unamuona, wewe mwenyewe unatamani umuone kutwa anafanya vizuri tu. Simba sasa hivi, yani Simba sasa hivi haina mchezaji mbaya. Kila mchezaji mzuri. Mwekezaji wetu toka tulivyokuwa katuona misimu mitatu tunyanyanyasika, mara Jobe, mara Sawadogo, mara nini, akasema narudi. Karudi katia hela kwenye usajili, kaamua kuwafurahisha wana Simba kwa sababu mwekezaji alikuwa tokea awali alisema mimi nataka hii Simba ikafanane na Al Ahly Zamalek, ndio ikaweke ushindani, sio kukaa kushindana na Ngogwe hapa kila siku. Hapana, tunatakiwa Yanga, sio kukaa kushindana na Yanga sijui Azam.
Ngogwe ni kina nani?
Hataki mwekezaji Mo Dewji. Mo Dewji anataka tukashindane na wale walo complete, wako vizuri kimataifa, ndio hao kina Al Ahly, kina Mamelodi, kina nani. Na kweli sasa hivi unaona tunacho nani, unaona tunashindana. Si umeona robo toka Mo aseme hivyo, misimu 6 mfululizo tumeingia wana Simba. Wenzetu unadhania hawataki, wanataka, lakini hawawezi, wameishia mwaka kundi sasa hivi. Maneno mengi, paraka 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 paraka.
Sema kanuni tu, lakini walikuwa wanasonga mbele.
Hakuna kanuni. Kanuni ana pointi ngapi? Hakufika pointi za wale wengine, hakutolewa kwa kanuni. Ponti zake hazikufika kwa wale wengine. Sasa yeye labda ana ponti 7, mwenzako ana ponti 10, umefikaje? Haukufika. Kwa hiyo umetolewa, hauna
Wanajipanga msimu ujao. Wanasema msimu ujao wanaenda mpaka fainali klabu bingwa.
Hizo za nani za zilipendwa hizo mpaka msimu ujao huu vipi? Sisi wakati tunashiriki kipindi kile tunashiriki, wao walikuwa wanasema oh corona, lakini wao wakienda hatua ya kwanza chali, wakienda hatua ya kwanza chali, sisi tunakwenda wakatuambia corona. Kwa hiyo yule ambaye mwenzako anafanya kitu mpe sifa zake, na wao kusifia hawataki. Kwa hiyo ina maana kinachowakuta ni hicho. Wao wanatakiwa kujifunza kwetu ili wawe kama sisi ambayo tunaweza kufanya misimu mfululizo mfululizo kwa nguvu ya Mo Dewji.
Baada ya kelele nyingi sana, Chasambi leo amefunga. Ni kama watu wamewaziba midomo hivi.
We unakosea sasa na unanikosea. Chasambi sio anafunga leo. Chasambi, kwa hiyo unataka uniambie Chasambi ana goli moja?
Baada ya kujifunga
Chasambi sio kwamba leo kafunga. Sasa si ndio mechi iliyofuata? Chasambi anafunga kila siku hapa. Ladack Chasambi anafunga, ana assist. Anafunga. Umesahau Bukoba kule kaingia kipindi cha pili, kapiga assist 2. Kaingia kipindi cha pili kapiga assist 3. 2 kwa Mukwala, 1 kwa mtu mwingine. Tumefunga. Kwa hiyo Ladack Chasambi anapokuwa uwanjani, kwanza ni kijana, ana umri mdogo lakini ana nguvu, ana spirit ya ajabu. Kwa hiyo ina maana anafanya vizuri. Ndio maana leo umeona wana Simba pamoja na yale kutokea, kachangiwa hela, kapu la magoli limepita linakusanya kote. Wenzetu pamoja walisema watamchangia na sisi tukasubiria hawa wenzetu wema, imetokea bahati mbaya. Sawa, wao wanatudhihaki kwamba wanamchangia, tumesubiria, lakini kilichotokea jana kile, kujisemea Mzaramo, kutenda giladi msimulile, hai hai JKT kumtendile.
maanake nini? Maanake nini?
Maanake Mzalamu hatuelewi.
Wamefanya vizuri, wakasimulie kilichotokea JKT haifai. Kwa hiyo kilichotokea kule wamesahau keki, wamesahau hiyo. Pamoja walikuwa na michezo miovu ya utopolo, walikuwa na michezo potofu.
Walikuwa wanaongea na kipa yule, oh, tutakusajili, tutakusajili siku tatu nyuma, ili mradi tu iwe glisi. Wao waendelee na chawa wao, sio timu hizi zingine. Wao ukiona zile 6, 5 na chawa wao.
Chao nani? Nani?
Wote walowadhamini ndo chawa wao. Haijawahi kutokea misimu yote mitatu. Wale walowadhamini wakapata pointi, haijawahi kutokea.
Lakini na wao wanalalamika mnazicheza mechi zao.
Na wao wacheze zetu.
Sasa Mzaramo, tukiangalia
Kama wao wanacheza sie tunacheza zao, na wao wacheze zetu. Hatuna wasiwasi. Si hata muhindi anakwambia taruka itoke toku bijana. We akichukua yako mtu na we chukua yake. Kwa hiyo na sie tuko tayari, wao kama tunacheza zao na wao taruka itoke toku bijana.
Muhindi anasemaje hapo?
Mtu akichukua yako na we chukua yake.
Mzalamu.
Kwa hiyo sie tukicheza mechi yake na wao wacheze mechi yetu, tuko radhi.
Watani wenu leo wanatimiza miaka 90. Una ujumbe gani kwao?
Miaka watajua wenyewe bwana, sie na miaka sie tulizania kwenye mashindano ya kafu wanatimiza misimu 6, kumbe miaka 90 ya umri ndo uzee huo.
90.
Waache wazeeke.
Mimi ni kama ni kumkumbi yangu kama haiji vizuri, inaonekana Ateba ndo mchezaji wa kwanza kabisa Simba kuchora tattoo ya Simba. Kwa kweli labda una neno gani kwa Ateba?
Kwa mchezaji umesema vizuri, kwa mchezaji, lakini ungesema kwa mashabiki.
Kwa mchezaji ya
Dadangu wa Gisimba naye kachola. Yeye ndo wa kwanza, mimi niliomuona ni yeye wa kwanza kachola kwenye bega lake.
Hii inaashiria nini kwa mchezaji?
Ni mapenzi, mapenzi na klabu yake. Yaani kaja sehemu sahihi, anajiona mashabiki wapo wanampenda, lakini anavonani wanapenda, viongozi hawana mambo ya mbambamba, ubahili, sijui kuwaibia hela zao, kuwaongopea ongopea tunakusajili nusu nusu dusu lote. Si umeona kule sasa hivi hata yule Kangamoko si achezi?
Nani?
ndo nani
Ikangamoko sijui nani, Ikangamoko yule Mkongomani sikasajiliwa yule,
Ah, yule
Yes.
anacheza mzigo kaka, wale hatari wale utopolo ay, wale ukika watu wamemwambia wewe ukigusa tu uwanjani imekula kwako.
achezi.
Au sungusi kwanza kidogo, waache kwanza kidogo sungusi, wakikumalizia mzigo wako hapo.
Kwa nini?
Ukitaka kuamini yao mifano wamempa, kamuulize wamemwambia kamuulize Baleke, kamuulize nani yule Agostino Okra, umeona wamemwambia wengi, kamuulize nani wengi tu wa kuwauliza ni wengi, sio huyo.
Kagoma naye pia. Kagoma.
Wa kuwauliza ni wengi, wamepita pale wamepata matatizo. Kwa hiyo ina maana na yeye akasema basi kama ni hivyo, naye kathibitisha kaona ni kweli, basi kagoma akubali.
Swali la mwisho kabisa, swali la mwisho kabisa.
Wammalizie hela yao.
Wewe kama shabiki wa Simba Sport Club, ni kitu gani ambacho unatamani uifanyie Simba?
Mimi nakifanyia mambo mengi, mimi nafanya mambo mengi mengi kuliko viongozi inawezekana.
Kweli?
Ala, una habari?
Kitu gani ambacho labda
Unajua sisi maskini sana, lakini ile kutoka kusafiri timu kokote ilipo upo kwa gharama yako, usifanye mchezo bwana. Kila kwenda, yana maana ukiangalia misimu mitatu mfululizo nje ya mikoani huku yote nakwenda. Yaani hapa najifikiria tu nje ya nchi ningekuwa na uwezo tungeonekana hadi nje ya nchi. Kwa hiyo ina maana sie tuna mapenzi makubwa sana yaliyopitiliza. Umeelewa? Kwa hiyo pamoja na umaskini wetu lakini yaliyopitiliza tunapambana. Ukiona Simba inacheza, we unaanza kujikusanya, nikakope wapi, nipige kazi wapi, nifanyeje hii na hii, nifanye azime, ili mradi ufike kule. Na nyie mashahidi mnatuona.
ni kweli
Sasa ndio maana nakwambia haya yote ni mapenzi tu. Kwani nikikaa nyumbani kuangalia kwenye TV inakuwaje?
inawezekana
Kwa hiyo ina maana unaipambania. Ndio maana nakwambia mimi, yani ndio hivyo tu, hatuna. Ndio maana sisi nje ya nchi hamtuoni. Sijui Simba imecheza, tumeonekana ukituona labda Zambia hapo. Sijui Zambia tunaenda sana ile mechi na Nkana, lakini mechi na nini tunakwenda kwa sababu si basi ipo.
Sehemu za kazi.
Lakini sehemu ya mwewe alafu mbali Algeria sijui wapi hatuwezi. Kama watatokea wadhamini wanasema bwana Mzaramo au Kisugu pasi milioni au nani wamemtaja, ngoja ni msapoti naye asafiri, itakuwa njema.
Twendeni.
Lakini tunatamani sana na sisi roho zinakuwaga zinauma, tunaona timu yetu sasa sisi ndo wafia timu inaondoka kucheza Algeria, si hatumo. Unawaona watu ambao hawaendi hata Mwanza hata wapi, kidogo inasikitisha. Kwa hiyo
Kapombe leo kapiga assist mbili. Ni kama kijana hivi.
yule hatari, yule hatari Shomari Kapombe hatari, Mohamed Hussein usiseme.
Man of the match.
Ndio maana mimi nasemaga
Afa wajifungi, si kwa nini wanajifungi?
tunatamani wapate changamoto Yani atokee mtu awazidi wawe wanaanza hao wengine, lakini tunafurahi kuwaona wakipambana, hawapati changamoto. Yani wanatupigania sisi kitu tunachokipenda, yani nembo ya klabu ya Simba wanaipigania kwa nguvu yote kuhakikisha kwamba ile nafasi bado wanaipambania na kocha anawaamini.
Hii inatokana na nini? Nidhamu au
Ya kwanza nidhamu, lakini kujua mpira, lakini na kujua umuhimu wa kazi yao, na kujua kwamba Mzaramo kule juu na Kisugu na nani na mashabiki wote wa Simba wanahitaji nini.
watasumbuliwa wale?
Kwa hiyo wakijua sisi tunachohitaji ndio anatufanyia uwanjani. Hawana baya wale, wana nidhamu nzuri, unacheka nao fresh, safi kabisa. Kwa hiyo ni furaha kwa wana Simba.
Kumalizia, watani wenu wamekuwa na utaratibu wa kwenda madukani kwa wachezaji wao pamoja na kuandaa siku ya maokoto. Wewe unadhani nyinyi kama Simba mnatakiwa mfanye kitu gani kwa wachezaji wenu?
Sisi hatuwezi kuiga kitu. Tulikaa tulimuona yule Kumbahenga baada ya kuchora jezi yake mgongoni Chasambi, akawa anasema kwamba duka la Alkeli wapi aende. Kwa hiyo tunakaa tunasema tu hao Kumbahenga na wenzake akili zao fyatu. Kwa hiyo waendelee kuwa na akili fyatu, sisi wana Simba tunaendelea na burudani yetu.
Shukrani sana.
Karibuni sana.